VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mtazamaji wetu wa VibrationTV, my name is Blue Boy, presenter from VibrationTV, na leo kwa best interview niko na mwenzangu na mimi. Ukisikia view of jeshi kutokea hapa VibrationTV basi ni Blue Boy pamoja na Topaz GR Mr. Brand Kadogo, na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na wanasanaa ambao before walikuwa wanafanya vizuri kwenye industry hapa nyumbani kwetu, lakini ghafla tukawa watu waoni wakapotea kimiujiza miujiza, wanasema hivyo wajanja. Eh bwana, sasa niko na Topaz GR Mr. Brand Kadogo mwenyewe tunaenda kutuambia kinagaubaga kuhusiana na issue, je, walienda wapi? Kwa nini hatuwaoni? Management ziliyumba, ustaa ulipotea, walikufa. Atatuambia mwenyewe. Mimi ni Blue Boy na niko na mwenzangu na mimi hapa Topaz GR Mr. Brand Kadogo. Ben camera tuko na director Dosi, na hii hapa ni VibrationTV. Kaka, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kama. Ya, mimi niko fresh, jana bless.
Ya. Mama mwingine akoje?
Ah, Mungu anasaidia kabisa, kila kukicha tunasema alhamdulillah.
Amin. Alhamdulillah.
Yeah.
Oa, tumeamka na vibe kama yote bana.
Yes. Ewe, wanasema kwamba ukiamka na vibe ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana mmelala wengi lakini mmeamka wadogo. Bwana, ninakuachia wewe uweze kuzungumzia kuhusiana na issue ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri before lakini sasa hivi wamepotea.
Au sio? Na sasa hivi hawapo, au sio? Ah, lakini mimi kuna kitu nakiona hapa kia Malkia Zuu ambayo anakwambia hii hapa ilikuwa mwaka gani?
Yes, okay.
Kipindi kile cha ndoa yao. Da, sema watu wanajua kuact. Lakini hivi unaamini kuwa ilikuwa ndoa kweli?
Ah, si unajua tena masuala ya wasanii ni ile kukuza brandi, kuonesha kwamba bado tupo, kuonesha kwamba tunafanya matukio japokuwa hatujaposti ngoma.
Yeah. Au sio?
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha matukio ile bwana yangu mimi, bwana sio bwana yangu mimi lakini bwana yake.
Yeah.
Sijui kuonekana kama na kitoa.
Yeah. Unataka ule miti kaka. Yeah.
Right, mabibi na mabwana.
It's too sure.
It's too short, life is too short.
Yes.
Tunachia The Big Boss kesho na saa 7 mchana ukiwa YouTube. Lakini Big Boss inakuja kwa ukubwa ndugu yangu.
Yeah, naona inakuja kwa ukubwa zaidi.
Kamvevo.
Huyo jamaa anasema kwamba afi.
Afi.
Japokuwa anakufa mtaani lakini jamaa YouTube afi. Unaweza ukamsahau mtaani lakini YouTube utamkuta.
Da, right.
Kwa yeah, ni jambo la heri sana na ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kazi zake, of course. Yes. Yeah.
Au sio? Tuzungumzie wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana enzi zile ambao ilikuwa ni kuanzia 2018 ama 2015 mpaka 2020 kama sijakosea 22 hivi.
Yeah.
Walikuwa wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri sana lakini by the way, sasa hivi hawapo tena. Nashindwa kuelewa shida nini? Ni nini? Je, hivi mnamkumbuka China the Boss Lady?
All right, namkumbuka sana mimi.
Mrs. Smiley.
Yeah, Mrs. Smile.
Au sio? Yuko wapi ambaye alikuwa ni mpenzi wa Avril? Eti
Kapotea kaka.
kapotea. Na nini?
Ishi kubwa ya kupotea eleweki mpaka leo. Kuna wengine wanasema kwamba hataki kuonekana kwenye media tena, hataki kuonekana mtandaoni, lakini mimi nahisi hiyo sio issue kubwa. Mpaka akatae kuonekana kwenye mitandao basi kuna issue kubwa ambayo iko ndani ya kapeti. Hasa hiyo issue kubwa kuijua ambayo iko ndani ya kapeti inakuwa ni ngumu sana. Yes.
Oho.
Yeah.
Na, lakini kwa nini mtu akataki kuingia kwenye media?
Ni yani tuseme sasa hivi inawezekana sasa hivi anafanya kile ambacho zamani hakuwa anakifanya.
Hapo anakifanya.
Alright.
Ko.
Tuseme zamani ulikuwa ni video vixen. Sasa hivi tuseme unauza duka. Ya sasa utotaka. Yaani utotaka tena uonekane kwenye media kwa sababu tayari kile kitu ushaachana nacho. Mimi nahisi hiyo ni sababu mojawapo. Japokuwa sijui sana, lakini mimi nahisi ni hapo hapo. Tugongelee hapo hapo, yes.
Unajua ukiwa muuzaji wa duka ama ukiwa mfanyabiashara, ukiwa unamiliki shop yoyote ile lazima uwe na promotion.
Yes. Yeah.
Na media ndio promotion ya kitu chochote kile ambacho unakitegemea mwenyewe, unaona. Sasa unakataa kuingia kwenye media ili iweje? Maana mimi nishawahi kumtafuta Mchina the Boss Lady akaniambia kwamba kwenye media ni mpenzi wake ashamkataza kuingia kwenye media. Unaona?
Na hiyo ndio shida kubwa, na hususa utakuta ni mtu wa USA.
You see.
Yes. USA umesema Mrs.
Mchina the Boss Lady. Avri.
Avery. Of course usikuti kwamba ni Avery ndio kamkataza kumwambia kwamba mimi sitaki mambo ya mitandao.
Ave.
Usikuti. Yeah.
Ni skuti.
Usikuti ni hivyo kaka. Ewe wanakuambia kwamba watu ambao wako USA, watu ambao USA, Canada, Australia, Sweden na kwingine kote, ni moja kati ya watu ambao wakiacha watu wao camp basi wanakuwa wanawabania sana na wanakuwa wanawalinda kwa gharama yote ili wauni tusipite.
Sema.
Yeah.
Waoni tusipite.
All right.
Kwa nini sasa si tusipite? Maana unajua USA kumlisha mwanamke sio mpaka uwe namba hela.
Yeah.
Ya, na mtu wa USA hawezi katika kule kufika mpaka hapa TZ, maeneo ya Kigoma hapa haiwezekani.
Yeah. Yes.
Unaona, kwa lazima uwe na mpa hela nini kidogo na moja kwa situation, elewa tena mazingira, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme Mchina the Boss Lady mpenzi wake ndo amemweka pembeni.
Ya, tuweke hiyo, tumuongelee Emoda.
Moda Papa.
Emoda alifanya kufika USA, alionekana alipiga ngoma kama mbili, kama sio mbili ni moja basi.
Collaboration. Wacha ningie kwenye akaunti yake. Moda asema mtandao unakataa.
Ya, mtafute hapa sasa hivi kama mtandao uko vizuri tu, kwa sababu mimi nahisi alifanya kazi kama mbili hivi.
Mtandao ushakataa.
Baada ya hapo tukamuona kapotea.
Moda alifanya collaboration na Follow Bugatti na baadaye hapo akafanya collaboration na msanii nani?
Isolele ilikuwa yake peke yake.
Ilikuwa peke yake.
Ya, baada ya kufanya hizo kazi jamaa akapotea.
Akapotea.
Ishi kubwa ni nini?
Shida ni nini mpaka kwanza apotee? Maana
Na hususa wanaopotea wengi ni wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi hapa wakaenda USA. Ndio wanapotea kwa wingi.
Kwa hivi mnahisi USA na kitu gani labda ambacho nakihisi labda amesababisha mpaka msanii akifika kule au busy na kutafuta hela ama asifanye muziki?
Kwa sababu kabla sijajibu hilo swali, naweza nikatoa mifano kwa wasanii wengine ambao nao walikuwa hivyo, walikuwa wanafanya vizuri lakini baada ya kuchomoka tu wakapotea. Naweza nikakwambia kama kuna Emoda hapo tumeshamtaja.
Yeah.
Tumweke, japokuwa P-Boy alikuwa anafanya humu sana, tofauti na alivyo kule Canada huyo. Ya, tuangalie kuna fighter japokuwa siku hizi naye kaanza anza, lakini nyuma alikaa kimya sana.
Sana.
Unajua, na kuna wengine wengi. Sasa issue kubwa mimi nahisi itakuwa ni masuala ya kazi.
Yeah.
Ya, majukumu yanakuwa ni mengi kule, kwa hiyo inabidi wabane, yes. Ya, nahisi tuseme hivyo. Ya.
Labda unajua mtu unaweza ukaenda eneo na unakuwa na balance muda. Kwa hiyo kina Gaspar, kina Jenny Boy na wasanii wengi tu ambao akina Big Sadi, mbona wana balance muda na wanafanya kazi.
Ya. Wakina Big Sadi. Ya. Kama Gaspar. Gaspar kipindi yupo kempu, kwanza jamaa nahisi alienda USA bado ni mdogo sana huyo. Nahisi. Kwa sababu jamaa hakuwa na historia yoyote kipindi yuko hapo. Historia ya kimuziki. Lakini baada ya kufika kule jamaa akaupenda muziki na akawa anaufanya. Yaani tuseme issue kubwa ni wakina, tuseme wakina Gaspar ni watu ambao walilizoea jiji na wakajua jinsi ya kuishi nalo. Lakini wale wasanii wetu ambao wanatoka huku kwenda kule wanapaparikia jiji alafu wanashindwa kuishi nalo. Yeah. Kama hivyo, kwa sababu mimi kuna jamaa fulani ashawahi kuniambia, yani nitamvichia wasifu wake. Aliwahi kuniambia kwamba wasanii wengi wa hapa ama watu wengi, sio mpaka wasanii tu, na ndio maana wakongomani wanafungwa sana USA. Wakifika kule wanakuwa wanatamani wanawake ovyo ovyo. Ya, mambo kama na hayo yanaharibu vitu vingi sana. So, na pia kuna msanii mmoja ambaye naye tumemzungumzia hapa, naye nilisikia kwamba issue kubwa ambayo inasababisha mpaka asifanye kazi ni issue ya wanawake tu. Japokuwa haijajulikana popote, lakini mimi nilisikia kwamba issue kubwa ni ya wanawake.
Wanawake.
Yes.
Nani huyo?
Tuendelee.
Nani?
Tuendelee.
Alright.
Yeah.
Nataka nimfahamu nani? Nani?
Tuendelee kaka, unajua tuendelee.
Mimi nataka nimfahamu. Kwa nini sasa nisimjue nani ambaye ameingia akaingia kwenye issue ya wanawake?
Ya, alipaparikia jiji, baada ya hapo mambo yakaenda ndivyo sivyo, mpaka sasa hivi hafanyi kazi. Kwa hiyo utawaza tu akilini mwako anaweza akawa ni nani na maisha yakaendelea. Yes.
Alikuwa ni nani? Mimi kuna siku nilisikia za Avri.
Yes.
Ni Avri.
Ulisikia Avri?
Na mimi sikendo niliziona na maclip niliyaona nini upande wa YouTube na upande wa Facebook.
Yeah.
Ni Avri.
Ulisikia kwamba Avri kafanyaje?
Amefumana na sinyi na mwanamke sinyi amefanyaje masuala.
Huenda akawa yeye, lakini mimi sijui. Tuendelee.
Sasa kwa nini unakwepa labda? Acha mimi nigeuze city fresh.
Huenda akawa ni yeye, huenda.
Kwa nini unakwepa?
Ya, huenda akawa ni yeye.
Huenda akawa ni yeye.
Huenda, lakini 100% ipo. Yes, yeah. Lakini pia tukiachana na wasanii, tumeongelea zaidi sana wasanii. Pia kwa hapa nyumbani kwetu nahisi kuna wengine wako hapa hapa lakini walianza vizuri lakini wakapotea. Nikupe mfano tu kwa msanii mmoja wa Kirui ambaye ni Paka.
Nani? Nani? Paka.
Paka alikuwa vizuri na alikuwa anafanya kazi nzuri. Alikuwa anafanya kazi nzuri na zilikuwa zinapendwa na watu, lakini ghafla akapotea.
Akapotea.
Wewe hapo napo unahisi issue kubwa inakuwa ni nini?
Na paka yani ni mojawapo wa support kubwa ya Kiri Bisoshi. Maana nishawahi kufanya exclusive interview na Nyago, maana nikamuuliza vipi kuhusiana na Paka, maana namuona Janja Nesto anafanya kazi sana kushinda Paka. Nyago maana akaniambia kwamba Paka ndo amemfundisha Janja. Na Paka anapika vitu. Na hiyo ilikuwa ni 2022, ilikuwa 2024, mwezi wa kama wa 8 hivi kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na mpaka leo Paka anapika vitu. Kwa tujiulize.
Yes.
Shida ni nini mpaka Paka apige vitu? Maana ishaye kufika stage nilikuwa niliingia studio nikamkuta Janja Nesto na Paka wanatengeneza ile piskali ya Janja Nesto kwa Alex Sound.
Like,
Maana siku mimi nilikuwa studio, ile mimi nafika nikaja kukuta Paka yupo studio anamuelekeza Janja Nesto, anamwambia dogo ingia hapa, pita humu na nini. Mimi nikajiuliza nikasema kwamba Paka amebaki kuwa teacher ama vipi?
kwa sababu hata RBK Rabi Minister ni mmoja kati ya msanii ambaye ni msanii wa tuseme ni wa Kirundi.
Okay.
Anafanya muziki wa Kirundi lakini yupo Kempo.
Okay.
Aliwahi kuniambia kwamba Kirui kwake ni familia na aishaishi nao sana, wanachangia vitu, kuna mambo wanaelekezana. Aliwahi kusema kwamba kwa alivyokuwa anakaa nao, anasema kwamba Paka anajua kuimba kumshinda hata Nyagomeni. Ndio aliwahi kuniambia. Lakini hiyo story mimi sikutaka kuamini moja kwa moja. Nikafanya uchunguzi wangu lakini sikupata jibu mpaka leo. Labda kwako.
Nani huyo jamaa Rabi?
Rabi aliwahi kuniambia kwamba Paka anajua kuimba kumshinda Nyagomeni. Yaani asilimia kubwa Paka huenda mbele tuseme kwenye wakimwekea na biti akiimba ikaonekana kama hajaimba vizuri, lakini kuna mambo ya utunzi anatunga sana.
Vizuri sana.
Yeah.
Ah, paka kwenye uandikaji yupo poa. Na hizo skendo nishawahi kuziona, mimi mwenyewe nishawahi kuona live mpaka naandika ngoma.
Yeah, nishawahi kusikia hizo skendo. Yeah.
Na moja wapo ngoma trending ambazo zimetrend kwenye clip kama ile Bilombe, mpaka ndo ameandika ile kama sijakosea.
Yeah.
Nyimbo nyingi tu paka najua kuandika, lakini kupita, unajua kuna watu wana kipaji cha kuandika lakini hana kipaji cha kuimba.
Yes, Mungu akupi vyote, yes.
Unaelewa?
Unaweza ukapewa kipaji cha kuimba lakini cha kutunga ukashindwa. Yaani unasubiri utungiwe ndio uimbe. Mwingine ana kipaji cha kutunga, kuimba akashindwa. Yeah.
Kwa tuseme tu paka na uwezo wa kutunga, na tuseme labda ni ndo mtungaji sasa hivi anakuwa anaandikia manyimbo.
Uende ikawa hivyo kwa sababu hata ngoma ya My Time iletaga shida sana. Kujiuliza nani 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 nani, japokuwa mpaka sasa hivi hajajulikana alikuwa ni nani, ilienda hivyo hivyo, lakini issue ilikuwa ni kubwa sana, kila mtu alikuwa anaongea wake kwamba atakuwa ni Paka, atakuwa ni nani, lakini issue ikaenda kimya kimya.
Kimya kimya, au sio?
Yes.
Tuachane na paka, tuingie kwa msanii ambaye tujaacha jijaji Jack Dozi anafanya kazi
Jack Dozi yuko vizuri sasa hivi anafanya kazi. Yes, sasa hivi anafanya kazi na amehamia upande wa Kigoma, yes.
Kigoma.
Yeah.
Dulo naye naona ndo ameachia siku hizi hapa.
Yeah.
Ye na Jack Dozi Msela kama ushaisikia.
Yes, yeah, nimeshasikiliza track iko vizuri.
Ukisikia Msela nini tafuta hela.
Yeah, tafuta hii.
Msanii mwingine tuangalie Uba. Uba aliposti IP,
Baada ya EP sasa hivi kafanya kazi huko.
Amna afanye kazi.
Issue kubwa inakuwa nini?
Sijui.
Management yao.
Sijui. Vipi?
Kwa sababu ukiangalia kama machipukizi wanakuja na kasi sana.
Wapi Rich Kelo?
Arichikelo kapotea sana. Arichikelo naye ndo msanii mwingine ambaye kapotea.
Kazi.
Yaani katutoka kwenye game.
Kwa nini atoke? Ukisikia au eti.
Yaani issue kubwa, yani mpaka sasa hivi watu hawaelewi.
Alright. Au sio?
Yes, kama hivyo yes. Lakini kwa kumaliza ningependa utoe basi neno moja kwa kuambia wale wasanii wetu ambao bado tunatamani kusikia ladha yao lakini hatuisikii tena. Yaani tulikuwa bado tunawatamani kuwasikia Avri. Watu bado wanakuhitaji Avri.
Akina Pamela, akina Edwin.
Ya. Unaona?
Yaani kuna sauti mimi nazimisi kuzisikia.
Unaona? Kama hivyo basi neno moja kwao. Warudi basi hata kwenye game basi.
Mimi nitawaambia tu wasanii kama mnatusikia na kama mtaona clip kama hii, naomba tu turudi basi kwenye game.
Yeah.
Tusikie basi sound hata moja moja, maana watazamaji wengi washamisi kuona sound zenu, washamisi kusikia sound zenu.
Yes.
Unaona zile pigo za zamani akina Pamela, akina Edwin, unaona eh? Wasanii wengi akina Adija, no.
Zamani ilifikia time unakuta mtu kwenye miziki ambayo uko nayo kwenye simu, unakuta mziki ya Diamond ni 3.
Ni mitatu.
Alafu follow ni 20.
Kipindi kile unakumbuka na wewe.
Ya, ilifika mpaka mtu yani asubuhi mpaka jioni unampiga, yani unapiga mziki wa msanii wa nje mziki mmoja.
Mmoja.
Nyingine zote utasikia ni follow, Nyago, nani, ya kama hivyo.
Na kipindi kile ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunasema hapa Watanzania wamezima, na kipindi kile wakina Diamond walikuwa waimbi.
Yeah. Yes. Yani tuseme ndo hivyo, kama chanzo ni management basi ziweze kujikosoa na ziweze kuturudishia ladha za wasanii wetu.
Ndio wasanii wewe.
Ya kama hivyo mimi nitapenda sana kwa kitu hicho, kwa maana kuna wasanii wengi ladha zao bado zinazunguka kichwani.
Yeah, au sio?
Kedi Mnyama watu walilia sana, sasa hivi karudi.
Karudi.
Ya, kwa hiyo ni jambo ya game imewaka.
Game imewaka. Au sio? Bana, mimi natoka Topaz DR Mr. Kabrandi, katakwambiwa Jumamosi yenye mafanikio ndo leo bana, niko na Blue Boy wa Kishua. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya wasanii ambao labda walikuwa legend, ambao walikuwa wanafanya vizuri enzi zile. Siku hizi wako wapi? Na kama wewe ni msanii ambaye labda ulikuwa unafanya vizuri wakati ule, tunakuomba dondosha comment pale, like, share ili tupate kujua upo ama haupo. Na kama unaweza vipi, andika ngoma yako kwenye comment, utakuwa umetisha zaidi. Mimi natoka Topaz DR Mr. Kabrandi kadogo. Nyuma kamera ni mwanangu sana ambaye ni Director Doz. Kama ni first time kuingia kwenye Vibration TV, asante.
Endeleeni kulala.
Vibration TV, burudani masikioni pako.